Nataka nikufahamishe kitu ambacho wewe haukifahamu. Parachichi la kawaida huwahi sana kuharibika, yaani likiiva leo mpaka kesho limeharibika, hivyo halifai tena kwa matumizi. Lakini maparachichi yetu ya Hass kutoka Kibondo Green Farm ni maparachichi ambayo yanakaa mpaka wiki 3 pasipo kuharibika, na yakiwa tayari yamewiva, na kushauri Mtanzania na mtu wa nje ya nchi kuyatumia sana maparachichi yetu ya Hass kutoka Kibondo Green Farm. Oi,
Hey, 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 hey. Niambie bro.
Kama kawa Tumefanyiwa figisu goli letu la timu ya Yanga.
Kama kawa.
Wewe ni Simba au Yanga?
Mimi ni Simba.
Wewe ni Simba.
Mimi ni Simba damu, mimi ni Simba. Japokuwa sijavaa jezi ya Simba lakini mimi ni Simba damu.
Watani wenu wa jadi bwana wamekataliwa lile goli. Refa anasema sio goli, lakini kwa mtazamo au macho ya kawaida tunaona kwamba lile ni goli. Imegonga mwamba, mpira ukaingia ndani ukavuka mstari kidogo. Unalizungumziaje hilo?
Bwana, mimi napenda kulizungumzia kwamba kuna kitu kimoja kinasema mcheza kwao hutunzwa. Mcheza kwao hutunzwa. Lile pale imeonekana sio goli kwa sababu kwamba yule tayari yuko nyumbani. Huku Yanga alishikilia bomba na kule akashikilia bomba. Lakini sasa hata kama walipopata ile goli, yule refa tayari ameambiwa bana, fanya chochote. Wafanya chochote, hawa jamaa warudi kwao na mabegi yao. Na ndio kilichotokea jana.
Kaambiwa na nani?
Lazima timu kubwa kama ile tayari ina mashabiki, tayari na matajiri. Timu kubwa tayari ina matajiri. Na yule tayari amekaa na tajiri yake, akamwambia bana wewe, bana hakikisha hawa wanarudi na mabegi yao. Na ndio kilichotokea jana.
Ni kwamba wewe umefurahi Yanga kukosa nafasi ya kuendelea mbele baada ya kunyimwa lile goli?
Kwanza kusema kwamba mimi nimefurahi kwamba kwa Yanga kukosa lile goli, mimi sijafurahi kwa ujumla kwa Yanga kukosa lile goli, lakini mimi mpira nimeangalia. Sijauangalia mpira South Africa, mpira mimi nimeuangalia bandara video. Na nimeangalia bandara video na tulikuwepo wengi, tukaangalia na lile goli lilikuwa ni halali. Lakini sasa pale kilichotokea, tayari Yanga walionyesha reality kwamba lile sio goli. Yanga wenyewe walionyesha kwamba lile sio goli. Sasa waya, unajua mwamuzi referee kuna vitu ambavyo unatakiwa unamshawishi, aidha kelele au kupaniki mpaka kumforce hata mmoja katika 11 ale kadi hata nyekundu ili referee aende kwenye kamera pale. Lakini akijatokea ile imetokea vile mpira wamepata goli, lakini wenyewe wakaonyesha sio goli. Sababu alifanya ile tukio hata hajashangilia. Yaani sasa unampaje mtu goli la design hiyo rafiki yangu?
Lakini sasa vitu si vinaonekana, kwani mpaka watu washangilie kiasi hicho ambacho wewe unakisema?
Aliyefunga anaonyesha kwamba lile sio goli. Haya, wewe unampaje?
Si unampa kutokana na haki na sheria za mpira zinavyosema.
Mambo hayaendi hivyo, mambo hayaendi hivyo kwa sababu yule tayari ana uongozi wake, yule referee tayari ana uongozi wake, tayari wamekaa nyuma. Wewe unajua kwa tukio alilofanya mpaka Yanga amerudi na mabegi yake, anachukua shilingi ngapi pale?
Anachukua shilingi ngapi?
Baba, hela anaochukua akienda showroom anachukua crown tatu.
Crown tatu.
Anachukua akienda showroom anachukua crown tatu mpya, namba hii zote hizi tatu mpya na ST mbili za nyongeza.
Kwa hiyo unasema kwamba kuna figisu figisu ambazo zimefanyika game ya jana mpaka changamoto hizo zimetokea.
Kwanza nikuelekeze kitu ambacho hujui, kuna changamoto imetokea. Umesikia Yanga alikataa maji ya kunywa kule?
Hapana.
Hujasikia Yanga alikataa maji ya kunywa kule? Lakini hakijasaidia kitu. Amekataa maji ya kunywa, ameenda na maji yake sio na nini, akunywa maji ya Tanzania, hakijasaidia kitu. Alafu kingine, ile timu ni ya Pacome na Pacome hakuwepo. Ile timu ni ya Pacome na Pacome mwenyewe anamtegemea hakuwepo.
Pacome hakuwepo kwa sababu, kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa pia iliyowafanya wananchi washindwe kufuzu finali.
Wamekuwa kama wamepanic. Alafu kingine sikia nikwambie, kweli wameshikilia bomba wale jamaa na lile goli kweli wamenyimwa Yanga, wale jamaa ikafikizi fikizi ikakaa fresh, lakini kwenye penati pale, umeona kwenye penati pale wa kwanza kupiga Yanga alikuwa ni nani?
Sikapiga Aziz Ki.
Ilikuwaje?
Aziz Ki kakosa penati.
Kakosa, kampasia kipa.
Inahesabika kakosa.
Amempasia kipa. Kani Aziz Ki kapiga kama Kagere. Haya, uliangalia upigaji wa Kagere alivyopiga, alivyompasia kipa, kipa anauokota mpira kama Aziz Ki kampasia kipa. Yaani Aziz Ki alikuwa mechi amepiga, yani mpira amepiga kama alivyopiga Kagere.
Hapana, si ujue penalty ni timing. Unaweza ukajua kwamba nikimpigia hivi anaweza kipa akaruka. Lakini kwa bahati mbaya anaye kipa akawa amekusoma wewe miguu yako. Sio hivyo kwamba Aziz Ki alishasomwa na yule mshikaji Williams.
Yaani Aziz Ki ndo katia mkosi pale, labda nikwambie kwa sababu ndo mpigaji wa kwanza. Aziz Ki katia mkosi sababu yeye ndo mpigaji wa kwanza. Sasa mpigaji wa kwanza yeye katoa maboko. Haya, hao wengine wanafuatia na kuaje? Wewe unakumbuka kwanza kipa wa South Africa amecheza ngapi zile penalty?
Sikumbuki.
Kama sio mbili tatu amecheza yule kipa. Kama sio mbili tatu kacheza yule kipa. Kacheza mbili moja kapaishwa juu, lakini kacheza mbili moja kapaishwa. Yaani aliyetia mkosi pale huyu Aziz Ki ndo katia mkosi. Alafu ile mechi kingine Pacome hajaanza maboko.
Una lipi la kumwambia Aziz Ki sasa?
Bana, la kumwambia Aziz Ki bana, mimi napenda kumwambia Aziz Ki, na mimi nikiongea sana nitaonekana kama mimi naongea sana kwa sababu kama mimi ni shabiki wa Simba, lakini Aziz Ki ile timu haimfai bana, aondoke akafanye mambo yake mbele, hata kama analima mchicha kwa kijijini kwao, aondoke akalime hata mchicha kijijini kwao.
Haimfai vipi? Timu ndogo au timu yeye Aziz Ki ndo hana kiwango?
Yaani kwa uchezaji wake kwa hapa Tanzania ingetakiwa asajiliwe na Singida.
Singida Big Star.
Ingetakiwa asajiliwe na Singida. Yaani ameenda kucheza kwenye timu kubwa, alafu mambo anayofanya ni huku Singida huku. Yaani ingetakiwa acheze Singida. Yaani yeye angetakiwa aje kucheza asajiliwe Singida, lakini mambo ya kucheza anayofanya pale Yanga ingetakiwa amesajiliwa Singida.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kiwango cha Aziz Ki kwenye timu ya Yanga ni kidogo
Ya, ni kidogo sana, ni kidogo sana. Wala ingetakiwa msajili mchezaji mkubwa, yani mambo anafanya mambo makubwa. Sasa Aziz Ki, yani ile mechi ukiangalia, mimi mechi za Yanga nyingi nafuatilia, ikikosekana Pacome hayupo, ina maana tayari mambo yatakuwa yanaharibika. Na ndio kilichotokea jana.
au wakusajili wewe?
Hata mimi nakiwasha kabumbu, yani mimi nakumbuka kwenye ndondo gabu hapa mtaani kwangu hapa Kinesi nilikuwa nakiwasha vibaya. Hata nisajiliwa mimi sawa tu, lakini mzigo na nitakaotaka mimi utakuwa ni mrefu. Hawataweza kunilipa labda mimi nisajiliwe Simba. Mzigo nitakaotaka mimi utakuwa ni mrefu, hawataweza kunilipa Yanga. Yanga bado kidogo kwenye maokoto hawako vizuri.
Unafahamika kwa majina gani brother?
Bana, mimi naitwa Bosi Mtoto, napatikana Big Brother hapa, ukija maeneo ya Big Brother, hasa kuulizia jina langu la mtaani nyumbani huko utanipata, ulizia Bosi Mtoto.